Yo bwana, mzee wa kuiga huyu ambaye anajulikana kama vile Konde Boy, sasa hivi ameiga tena style nyingine ya Diamond Platnumz. Bwana, watu wengi wanasema kwamba Harmonize anapenda sana kupita na upepo wa Diamond Platnumz sababu mara ya kwanza Diamond Platnumz aliweka rasta, watu hadi watu wakaamua kumpa jina jipya, wakawa wanamuita Diamond Platnumz Marasta, lakini Harmonize akaja akambadilisha jina akamuita Asake wa Tandale sababu alikuwa ameweka rasta kama zile za Asake. Na Harmonize mwenyewe alisema kwamba Diamond Platnumz ndio mtu ambaye anapenda kukopi kopi. Lakini pia kuna muda ilikuja ikawekwa wazi kwamba kuna shirika fulani la Nigeria linalosimamia mziki liliweka wazi kuwa Diamond Platnumz ameiba nyimbo takriban kama 7 hivi za wa Nigeria, anazipaste na kuziweka upande wake. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe akasema kwamba kupaste, kukopi sio vibaya, sababu hata Burna Boy kuna muda nyimbo zingine anakopi anazifanyia mastering alafu pia zinafaulu tu. Kwa hivyo pia mimi nikikopi basi hakuna shida, mbona nikikopi mimi ndio watu wanalalamika jamani? Sasa watu wakasema Diamond Platnumz ni mtu wa kukopi kopi. Sasa hivi Konde Boy naye amekuwa ni mtu wa kukopi kopi. Sasa Konde Boy hakopi mziki, anakopi Diamond Platnumz anachofanya. Sasa hivi Harmonize naye alikuja akaweka rasta. Baada ya kumsema vibaya Diamond Platnumz, naye pia akaja kuweka rasta. Hadi watu wakaanza kumuita Asake wa Tandahimba, wengine wakamuita Asake wa Chitoholi. Sasa hivi amekuja na jingine tena baada ya Diamond Platnumz kuzindua Wasafi Bet, naye alikuja akakaa, alafu tena muda akazindua beti yake ambayo inajiita Bukwa Milioni. Sasa hivi haisikiki tena, lakini bado ipo, watu wanazidi kuzawadiwa mapikipiki na watu wengine wanazidi kujishindia pesa. Sasa hivi Diamond Platnumz amekuja, yani nakupa yale matukio ndio ujue nani anamkopi mwenzake hapa kati ya wawili hawa. Sasa hivi Diamond Platnumz Diamond Platnumz alikuja na Wasafi FM na Wasafi TV. Harmonize akasema pia atakuja kufungua Konde FM na Konde TV, lakini anasema kwamba angefungua lakini ni vile Diamond Platnumz alimtapeli, alimdhulumu vitu vyake vya kuanzisha media hiyo. Sasa Diamond Platnumz amekuja tena na jambo lake lingine linaloitwa Wasafi Soap, yani amezindua sabuni inayojulikana kama vile Wasafi Soap ama sabuni ya Wasafi. Mshikaji Harmonize naye hajakaa kimya, anasema pia yeye anakwenda kuzindua sabuni yake ambayo itaitwa Konde Soap. Sasa hivi yani tusubiri tukae mkao wa kula tu, muda si mrefu utasikia sabuni nyingine ina trend inayojulikana kama vile Konde Soap ama Chitoholi Soap. Bwana ameambia watu wachague jina moja kati ya hayo, Chitoholi Soap ama Konde Soap. Bwana huyu Harmonize kweli bingwa wa kuiga. Sasa hivi tumejua Harmonize pia naye anapenda kukopi kopi vitu vya Diamond Platnumz, lakini si vibaya, japokuwa ni biashara, lakini mbona angoje mwenzake mpaka pale ambapo amefanya kitu alafu yeye ndio anakuja kuigizia. Bwana, sijui Harmonize atakuwa ana nini hapa kwa ama anataka, wengine wamecomment kwa kusema kwamba Harmonize anataka kuuzima upepo ili Diamond Platnumz asiweze kutrend na sabuni zake. Wengine wanasema ni biashara tu kama kawaida, si maduka ni mengi. Kuna Nifa na duka la nguo, kuna Wolper na duka la nguo, Mobeto na duka la nguo. Sasa sio vibaya katika kufananisha biashara. Watu wanazidi kucomment. Sasa sijui mtazamaji wewe unazidi kucommentia vipi kuwa Harmonize anazidi kukopi ama ni biashara tu ya kawaida. Kama unahisi ya kwamba Harmonize anapenda sana michezo ya kukopi, dondosha comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV ukapate kunijulisha unasimama upande wa Harmonize ama unasimama upande wa Diamond Platnumz, ama ni nani kati ya wawili hawa anayependa kumkopizia ama kumuiga Mwenzake.